Kwa tulipokuja hapa mwezi wa tano tulikutana na madeni ya muda mrefu ambayo klabu ilirithi, na kwa sababu huu ni uongozi, walioacha madeni wenzako na wewe ni kiongozi lazima uyabebe. Kwa hiyo tulikuwa na madeni ya aina kama nne. Moja ilikuwa ni deni la serikali ambalo ilikuwa ni kule TRA kulipia masuala haya ya nyumba na vitu vingine ya eneo. Kwa hiyo lile ilikuwa ni deni kubwa ambayo tulikuta kama milioni 800 na yenyewe baada ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ile ilikuwepo, iko pale. Deni nyingine kubwa tuliyokuta ilikuwa ni signing fee ya wachezaji. Wamesaini hapa kwa miaka 2, wengi walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo yale madeni ilikuwa lazima tuyarithi. Na ukiangalia gharama tu ile signing fee alikuwa anadai wachezaji ni milioni 250. Kwa hiyo tunaanza na ile ya serikali, tukakuta deni la pili hili la milioni 254. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa pia na madai ya makocha waliokuwepo na wakaondoka. Kwa mfano yule mzee nani ile Hans Pluijm, tulikuta deni lake pa dola ya milioni 100 na kitu. Tumkuta deni la yule kijana golikipa Rostant milioni 60. Tulikuta deni jingine la Ngoma Obrey Chirwa, mishahara yao, George Lwandamina dola milioni dola shilingi milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukitizama madeni yale wachezaji signing fee milioni 254. Ukitizama deni la kwanza la serikali milioni 800 na kitu. Na bado tulikuwa na madeni ya technical bench na wachezaji walioondoka ni milioni karibu 600. Sasa unakuja kundi jingine tena la watu binafsi, madeni yale yalikuwa ni milioni 217 tumeyakuta. Na unakuja sasa kwenye taasisi za serikali na kwenye kulikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo tulikuta hali ambayo haikuwa salama, lakini tukasema sababu sisi ni viongozi, itabidi ule mzigo tuubebe, na kweli tuliubeba, tukaanza kupunguza madeni yale kidogo kidogo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Unadaiwa na serikali, unadaiwa na wachezaji signing fee, unadaiwa na mishahara na wachezaji mishahara kama miezi 8, unadaiwa madai ya walimu, wachezaji ambao waliachwa, wachezaji ambao walikuwepo, na bado service providers, na bado wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu, lakini wakati huo lazima uanze usajili. Uanze usajili, na usajili tu unakuta kwa mfano, angalia pa karatasi, usajili tuna timu nyingi hapa. Lazima tusajili timu ya wakubwa ambayo almost tutumia karibu milioni 500. Lazima usajili timu ya kina mama Yanga Princess. Ukichanganya wote wawili hao utakuta karibu milioni 600. Bado lazima usajili timu ya under 20, usajili under 17. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Sasa ukitazama mwisho wa siku mapato yanayokuja kwenye klabu na matumizi haviendani. Kwa mfano, sisi mapato yetu vyanzo vikubwa ni hivi vifuatavyo. Kuna KCB, kuna Vodacom, tuna sponsorship ya Yanga Princess ambayo nayo ni kidogo tu milioni 13. Tuna matangazo ile rights zile za kutangaza, kuna GSM form, kuna Yanga TV rights, kuna SportPesa, kuna match day revenue, kuna zile za Selcom. Kwa hiyo mapato hayo yote toka tumeingia sisi ni bilioni 2 na 200, lakini matumizi karibu bilioni 4, na lazima zile pesa mzipate. Kwa hiyo anayeongea kwa nje naona kama ni kitu ambacho labda ilikuwa ni rahisi tu, lakini kwamba mapato yetu hayawiani na nini na matumizi ambayo tunayo. Ukichukua wachezaji, wafanyakazi, supporting staff na kuendesha zile timu zote tatu. Sasa kwa hiyo tulirithi yale toka mwezi Mei, lakini tukasema tutayarithi, tutaendelea. Tumeendelea kupunguza na sasa hivi kwa mfano upande wa mishahara. Mishahara sasa hivi tunadaiwa miezi miwili, mwezi wa 10 na 11. Toka tumeingia sisi mwezi wa 5 mishahara hawakukosa, wa 5 alipata, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Wa 10 tulikwama na 11 tulikwama, ambayo leo kama kila kitu kitaenda sawa wataanza kuingiziwa mishahara miezi miwili kwenye akaunti zao baada ya jitihada kubwa kufanyika. Kwa hiyo hizi kasoro mtu akiwa kwa nje anaona kwamba au uongozi ni mbovu, kwa nini mishahara hela yote ile Lakini wanashindwa fanya nini? Kulipa. Watu wengi wanazungumzia kubwa kuliko kwamba siku ile ahadi ilikuwa ni milioni 900 nadhani kama mnakumbuka, lakini zile zilikuwa ni ahadi. Kienda kwenye karatasi ya kubwa kuliko, katika zile ahadi za milioni 900 pesa iliyopatikana, yes, pesa iliyopatikana katika ile kwanza ya ahadi ilikuwa milioni 600 na kitu, 900, lakini mpaka leo hii hatujapata milioni 360. Tuko pamoja? Lakini mtu anajua tu bwana, siku ile bwana tuliona ahadi milioni 900, ile pesa imeenda wapi? Lakini ahadi ni tofauti na mtu kutoa. Wale ambao waliahidi na hawakutoa, tunajaribu kuwakumbusha kwa barua, kwa sababu alisema mwenyewe. Sasa tukuona jambo jema kuandikia barua, lakini nadhani sasa atakachofuata baada ya pale labda tuwakumbushe kwa barua. Kwa kifupi ni kwamba mapato tunayopata klabuni na matumizi haviendani. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni lazima uongozi utafute njia nyingine za kuweza kumudu uendeshaji wa timu. Kwa hiyo nitaka nianze na hilo kwanza, kuweza kuona gharama tunazozipata, madeni tuliyorithi na mpaka leo tunaendelea kulipa. Lazima comply na madeni. Tunalipa TRA, tunalipa wao walimu kila mwezi, na kwa hiyo tunaendelea kupunguza madeni, lakini lazima tuendelee kuendesha nini? Kuendesha timu. Kwa hiyo lazima utengeneze balance, uangalie lipi lianze, lipi libakie. Kwa hiyo tulikwama sasa miezi miwili mishahara kwa sababu tulikuwa na mambo mengine kama yafuatayo. This time mwaka huu tumeanza michezo ya CAF mapema kuliko ilivyotegemewa. Na michezo ile ya CAF kwa mfano, ukitaka kwenda tu wapi, tuseme tulikuwa na mechi zile tatu, mechi tatu. Ni gharama kubwa. Nataka natoe tu mfano wa mechi moja tu. Tulianza mechi ya kwanza na nani? Na wale Township Rollers, yeah. Kucheza tuna ile nani timu ya Township kwenda kule na kila kitu milioni 98. Kucheza mechi ile ya Zambia milioni 105. Kucheza na Pyramids milioni 107. Kwa hiyo unakuta tumeingia, tumerithi madeni makubwa, timu lazima isajili, timu lazima iendeshwe na lazima timu ishiriki wapi? Kwenye CAF. Kwa hiyo na hapa lazima tuende kwenye ligi. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu Watanzania na Wanayanga kwamba hakuna pesa ambayo imefujwa, hakuna pesa ambayo haitumiki, isipokuwa mahitaji ya pesa ni makubwa kuliko nini? Kuliko mapato. Na sasa hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu hizi kanuni mpya hizi za ligi tunafikiri kama mwaka jana, ukicheza ugenini unarudi na zero. Sasa sisi ambazo timu kama Yanga au Simba, mimi na imani hata wenzetu kwamba ukicheza Mara, Yanga anacheza Mara, uwanja unafurika, wanapata mapato yote kule. Ukija hapa Dar es Salaam hapa Yanga na Mara utapata milioni 3. Sasa tayari umeshaliwa, kwa umekwenda nje, umesafiri, umetumia hela yako, umetumia ndege, unarudi patupu. Ukija hapa, niwatolee mfano tu, tumecheza mechi hapa mbili na Ruvu Shooting na ya pili kwa nani za Dar es Salaam, Polisi Tanzania, jumla ya milioni 8 mechi mbili. Kwa sababu timu za mikoani zile ndogo watu hawaji, anangojea tu labda tukao ya Azam la mechi ya Simba labda fulani. Kwa hiyo hizo kanuni pia nazo zimetupunguzia nini? Kama kwa mfano kanuni zile ingekuwa ni kwamba ukicheza popote mnagawana, pengine hata hizo gharama za kuendesha timu zilikuwa na mapungufu. Kwa hiyo nataka nianze na hilo kwamba wanayanga na Watanzania tu wajue kwamba kipato tunachokipata kama klabu kwa sasa ni kidogo kulinganisha na nini na matumizi ambayo tunayo, kwa sababu tunakiri kwamba wachezaji hawa miezi miwili mshahara yafanya nini hawajapata. Lakini nasema leo kama kila kitu kinaenda sawa, na jana niliwaambia ambao wako hapa na ambao wako nje kwamba labda leo jioni atakuta pesa yao miezi miwili kwenye akaunti zao. Hilo ilikuwa ya kwanza kuonyesha hali halisi tuliyokuta. Sasa jitihada ambazo sisi kama club tunafanya, definitely moja ni kujaribu kuongea, kutafuta wadhamini wengine kidogo kidogo. Mtu anaweza kama yupo tukamwambia ongeza na hiki tupate pesa. Kwa hiyo majadiliano kama yale yanaendelea, lakini kikubwa ni kwamba tuna mipango ambayo nadhani tutaweza mwishoni, mipango ambayo ni endelevu. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Tunakubali kama uongozi kwamba miezi miwili hawakulipwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Kiwango cha matumizi kilinganisha na mapato havikuendana, kwa miezi miwili tulikwama. Na bahati nzuri kilichowaokoa wale wachezaji ni hizi Hizi motisha ambazo wanapewa, lakini pia hata klabu inatoa motisha kila wiki ambao wanakuwa kwa mazoezini, kila mtu anapata 100,000. Kwa nje ya mshahara klabu inawapa shilingi 400,000 ambayo angalau inawasaidia kule kuwapunguzia nini makali. Kwa hiyo ni kweli miezi miwili ya kulipwa. Sasa matokeo yake ni nini ya kutolipwa? Kama mlivyosikia, kama mlivyoona, mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani Sanne. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia mwalimu, naomba niondoke, nimecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri. Sasa nikamwambia kutana na secretariat, wakaja hapa, wamekubaliana, ameondoka hana madai. Kila kitu na amesaini kwamba mimi nimekubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapo kaileta klabuni. Walipoisoma akanitumia mimi, nikamwambia bwana, huyu amesema ni miezi mitatu, bwana mishahara ni miezi mingapi? Miwili. Na mikataba mwanasheria yuko hapa, mikataba ilikuwa inasema usipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba bado ana mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sisi tutachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mishahara ambayo hajalipa ni miezi mitatu, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo, ni maana atalipwa kwa sababu ni haki yake, bado ni mchezaji wa kwetu, kwa sababu bado ana mwaka mmoja na nusu. Wachezaji wote hawa foreigners walisaini miaka miwili. Kwa hiyo tuna imani kwamba anaweza karudi, tunaongea naye. Kwa hiyo yeye ufafanuzi kwake ni hiyo, ni kwamba miezi miwili kwenda kulipwa, lakini mikataba yao yote ilikuwa ni miezi mitatu consecutively. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni wa klabu. Sasa sisi kama klabu au kama uongozi tuna njia mbili za kuweza kuiondoa klabu kwenye mazingira haya. Njia ya kwanza ni kujaribu kurahisisha wapenzi wa Yanga kuwa wanachama. Moja ya malalamiko makubwa ambayo tunayapata kwa wanachama ni kwamba ni kazi ngumu sana kwa wanachama wa Yanga sababu ya mlolongo mrefu. Lazima apitie, ajaze fomu, apitie posta. Kwa tuko hatua za mwisho za kubadilisha mfumo wa mtu kwa wanachama ambao atatumia tu simu na kadi. Akijaza leo, nafikiri kesho leo hiyo anapata nini? Atapata kadi. Kama yuko mbali, yuko Kigoma, basi na maana baada ya siku tatu atahakikishiwa kadi yake anaipata. Tuna imani kwa staili hiyo tunaweza kupata wanachama almost kila mwezi 500,000 wapya ambao tunao. Kwa 500,000 ikiwa wanatoa ile 1,000 ni milioni 500. Kama tutakuwa tukipata milioni 1 kwa 1,000 ile ni bilioni 1. Kwa hiyo itasaidia kusustain hizo gharama. Lakini mpango wa kudumu, mimi kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilisema nitataka nitoke baada ya miezi 6 au mwaka mmoja kama mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji utafanikiwa. Tuko pamoja? Sasa ile kamati ya kubadili mfumo wa uongozi ipo na wanaendelea na kazi, na mimi nishafanya nao vikao karibu mara mbili mara tatu. Wananiambia watajitahidi ifikapo Mei Juni mwakani tuondoke kwenye utaratibu huu tuende kwenye utaratibu wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi nawaahidi mbele yenu na kwa wana Yanga kwamba hatuna kusudio la miaka 4, tuna kusudio la dhati. Mimi nilikuwa ni ahadi yangu namba 2 kwenye kampeni kwamba lazima tubadilishe mfumo wa nini wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu na waahidi wana Yanga kwamba mambo yakienda vizuri, kamati ikifanya vizuri kwa kushirikisha wanachama, ifikapo Mei mwakani tutakuwa tumetransform klabu kwenda kwenye hatua ya pili ya uendeshaji wa timu ambayo itakuwa hatua ya uwekezaji na hisa. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutakwenda kule na tutahakikisha kwamba katika kubadili mfumo kwenda huku kwenye uwekezaji lazima wananchi watahusishwa hatua kwa hatua, ili mwisho wa siku bado wanachama waone klabu ya kwao. Kwa hiyo nilidhani hizo ni habari muhimu za kuja kueleza baada ya kuwa na minong'ono mingi toka ile Alhamisi, Ijumaa mpaka leo. Lakini kikubwa ni hilo, mmeona tulikotokea, madeni ambayo tunayo, jitihada ambayo tumezifanya, mapato na matumizi haviwiani, lazima tutafute njia nyingine ya ziada tuweze kwenda na klabu. Lakini ili kuondokana na lile ni lazima turekebishe mfumo wa mtu kuwa mwanachama, tupate wanachama wengi zaidi. Lakini mimi kwa sababu lazima timu iende, hatuwezi kusimamisha kila kitu, tunangojea mpaka mfumo wa uwekezaji mwezi wa 6. Lazima hapa katika timu iende na kuna gharama. Kwa hiyo tunadhani kwamba utaratibu huu wa kubadilisha Kurahisisha mtu kuwa mwanachama itatuongezea idadi ya wanachama kwa ile 1,000, itatusaidia kuendesha timu wakati kamati inaendelea na kuleta taratibu za kwenda kwenye mfumo mpya wa nini.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678 477.